Pale ambapo palitukwamisha mwanzoni, vyanzo vya mfuko huu kipekee, kabla sijashukuru niseme vyanzo vya mfuko huu kutokana na maamuzi ya Waziri wa Fedha ni kama ifuatavyo. Sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vyenye carbon, carbonated drinks, vinywaji vikali, liquor, bidhaa za vipodozi, cosmetic products, kodi ya michezo ya kubahatisha, ada ya bima za vyombo vya moto na mapato yatokanayo na ushuru wa miamala ya electronic, electronic transaction levy, kwa kadri itakavyopendekezwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo hivi sio vipya, lakini waziri wa fedha amekuwa msikivu kwa kuamua kutoa sehemu ya mapato yanayotokana na vyanzo hivi kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Lakini pia fedha zitakazotengwa na Bunge, mapato yatokanayo na uwekezaji wa mfuko na zawadi na misaada kutoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa kwa misaada tayari kwa mfano tunao wadau wetu wanaolipia bima za afya kwa wanawake wajawazito katika mikoa ya Mtwara, Tanga na Mbeya. Kwa tunaamini wadau wa maendeleo watatuunga mkono kulipia bima za afya kwa watu wasio na uwezo. Kipekee nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuhakikisha kuwa watu wasio na uwezo wanapata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha. Hakika historia ya Tanzania, historia ya dunia itamkumbuka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kufuta utaratibu wa misamaha ambayo kwa uhalisia wananchi hawapati misamaha. Ipo kwenye karatasi, lakini akienda hospitali hakuna dawa, hakuna vipimo. Kwa mara ya kwanza Rais Samia anaweka historia na msingi wa kuhakikisha Watanzania wasio na uwezo takribani milioni 15.8 sawa na kaya milioni 3.6 watapewa bima ya afya bila malipo ili kuweza kumudu gharama za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee tunaishukuru pia Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi kwa kuweka msisitizo wa umuhimu wa kuwa na mfuko wa kugharamia bima ya afya kwa wasio na uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, na tunalishukuru Bunge kwa kweli, na nyie mliweka msukumo mkubwa wa kuhakikisha tunakuwa na vyanzo mahususi na sio maneno ya kwenye makaratasi ya kuhakikisha tunalipia bima za afya kwa watu wasio na uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama serikali tutalisimamia kikamilifu suala hili kuhakikisha kwanza tunawatambua watu wasio na uwezo, na pa kuanzia tunapo. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, Household Budget Survey HBS wa mwaka 2017-18 zinaonyesha kuwa asilimia 26.4 ya watu wote Tanzania ni wananchi wasio na uwezo, na ndio wale milioni 15.8. Lakini kuna wasio na uwezo zaidi ambao wanaishi katika absolute, tunasema umaskini uliokithiri ni milioni 4. Kwa hiyo hawa pia tutawapa kipaumbele.